Haya mtazamaji, karibu tuendelee katika episode ya pili.
행하다.
Kama basi ambavyo unaweza kuona ile kapo sasa ya bibi Chaigo pamoja na Mr. Choi mwenyewe sasa wameamua kuishi pamoja.
봐. 전세 계약하고 반년도.
Anasema nilikuwaga naishi hapa kitambo, imekuwa sasa rahisi, tunaweza kuendelea kuishi hapa.
뭐가?
Sasa vipi, mbona unatabasamu? Kumbe kijana alikuwa anakumbuka mbali sana. Siku moja wakiwa wamelala pamoja, kipindi hicho mambo bado wapechi ya lolo, mambo bado hayajakuwa mazuri. Kitoto cha kike hiki kilikuwa kimejikunyata kama kinda la njiwa katika kifua chake.
그냥
Sasa mwamba alikuwa anapendaga sana michezo, kwa hiyo akawa anamwachia breakfast na nini.
왜 헤어지자.
Leo sasa wanapiga story juu ya mambo yao ya zamani, jinsi maisha yalivyokuwaga.
동안
생각을 못했어.
뭐라고?
Anasema unajua, kipindi kile nilikuwa siwezi kumudu kugharamia mambo mengi, lakini sasa kidogo ni tofauti.
생각밖에 안 되니까.
Unaweza kuona pia, lakini nyumba ni tupu, hakuna vitu vingi. Kwa hivyo basi bado ndivyo wanavyoanza maisha.
아, 쌤, 고3이 테스트
Anapokuwa shuleni, wanafunzi mara kwa mara huwa basi wanapenda sana kumuuliza maswali.
껴야죠.
각자 자기 체력 확인해보고.
Leo anawaambia hebu nione mnawezaje kufanya mazoezi kwa jitihada.
이란 건 말이야.
쌤!
We GA. Sasa GA waga sijui ni kama anamzimikia Mr. Choi.
정리하느라.
Akamwambia pana kitu nakifikiria. Akawa amekuja na zawadi. Huyu ndio yule binti mkorofi mara ya mwisho tulimuona akimzingua sana Chaigo. Anamwambia nenda uniombee radhi kwa yule bibie.
알았다.
그 언니 쌤.
Sasa hebu nikuulize mwalimu, yule ni ex girlfriend wako kwamba mmerudiana?
궁금한 게 많냐 너.
Na ni kwa nini unakuwa mdadisi namna hiyo?
그럼
Aha, nitakuwa niko sahihi basi.
그 언니랑.
Hivi mwalimu, sasa utafunga naye ndoa?
당연하지.
Basi hayo yalikuwa ni maswali aliyokuwa akiyauliza GA.
양념 맥주
Haya, leo basi tizama kijana akiwa anaoga, mpenzi wake ametoka shopping, wanapiga tu story.
뭔데?
Yeye anaongea kwa simu, jamaa ameweka loudspeaker pale. Story zinaendelea. Sasa mchizi katoka bafuni, anashangaa, umeshafika?
빨리.
Kidogo anamwona ni kijana mwingine wa kiume. Sasa akashangaa. Kidume kimeingia mpaka katika chumba chake. Anashindwa kuelewa. Huyu nani tena? Kile kijidume nacho kikatetemeka mpaka mfuko ukadondoka. Sasa wote wakashikiana vitu.
야, 씨, 넌 이제 주의!
We ni nani? We ni nani? We ni nani? Mimi ndio hapa, ni kwangu hapa. Mimi namiliki hapa. He, we vipi? Sisi tumepanga hapa. Girlfriend wangu ndo anamiliki hapa. He, wewe ni kaka yake ni? Mara kidogo taulo likadondoka. Bana, bwa shemeji akaona uduvi. Amini uduvi una uzito namna ile. Sema wewe chizi. Sasa hivi ndivyo ilivyokuwa siku ya kwanza tu shemeji kufika nyumbani.
이름.
Haya, sema jina lako. Naitwa Wong Choi. Umri miaka 28, urefu sentimita 187.
80.
Ah, wewe unajiona mrefu, mimi sentimita 180.
너.
Akasema samahani sana.
근데
Sasa uko vizuri, uko vizuri shemeji, uko vizuri.
저 오빠 물 좀.
Wewe nenda kaniletee maji.
어.
Ukalete mwenyewe huko. Mdogo wake mbishi kweli. Sasa anaona anaibishwa mbele ya bwa shemeji. Bwa shemeji naye anacheka kistyle.
왜 말도
Haya, kwanza kwa nini umekuja huku bila kunitaarifu?
켰다며.
Wewe si uliniambia choo kimeziba? Choo kilishazibuliwa siku nyingi na hani wangu. Shemeji kakaa pale sasa, Sasa wewe ulisema kama unafundisha shule ya sekondari?
고?
그
Ni private school tu. Wamenipa tempo tu.
돼서
Lakini bado sijafanikiwa kupata ajira kabisa. Sasa wanalishana lishana pale mezani.
또 시험 좀.
Hebu kula basi.
결혼은 언제?
Sasa wewe kumbe bado hujamaliza hata mitihani ya kufaulu kufanikisha kupata hiyo ajira. Unataka kumoa dadangu kivipi?
다리부터 잡고
Tutaoana tu mambo yatakapokaa sawa.
2년 후에
2년?
Labda baada ya miaka miwili. Miaka miwili?
결혼 안 하고
Kwa hiyo unamaanisha utakuwa unaendelea kumsugurua tu dadangu hivi hivi alafu wewe?
임용고시 합격하고 나서.
Sasa si unajua tena bado yani muda sio mrefu jamaa wataniajiri.
아주 그냥.
그냥 아니에요. 그
Kwa hiyo unamaanisha kitu gani? Kwamba bado mtaendelea kuishi pamoja?
약속하면서 그렇게 살고 있습니다.
Sisi tumepanga tuishi tu pamoja hivyo hivyo. Nampenda sana dada yako Minchaigo. Unampenda? Sasa si unajua tena mtu na kakake wamezoeana. Akampigia sana makofi. Yaani umempenda huyu chizi? Basi siku ile usiku aliwafukuza, wakarudi barabarani.
말해
Sasa binti anasema mbona tunapitia maisha magumu namna hii? Inataka kunikumbusha ile siku uliyotaka kuachana na mimi.
완전 짜증나.
Yaani najisikia maumivu mpaka kwenye moyo.
내가 오빠한테 다시 잘 말해
Au ngoja basi nitajaribu kuongea naye tena.
하면 훨씬 돈도 빨리
Wewe unaonaje? Mimi na wewe tuendelee kuishi pamoja, tutasevu pesa zetu.
무서운 세상에.
Haijalishi mambo magumu yoyote atakayotupata.
아, 우리 월세도 낸다고 하자.
Alafu nitamwambia kwamba sisi tutajitegemea kila kitu.
한다. 한다고 한다.
Jamaa akafikiria akaona okay, sasa sikiza Min Chaigo, ni kweli kwamba unataka kuolewa na mimi?
나랑 결혼하고 싶어?
갑자기 왜 이렇게
Sasa hiki ni kitu gani tena? Mbona unaniuliza maswali kama hayo ghafla tu?
하지 말고 진짜 솔직하게.
Kusema ukweli, mimi nataka kuwa wazi na wewe leo.
결혼해도
Je, utajutia kama usipoolewa na mimi?
응.
Binti akasema ndio.
후회는.
Nitajutia kama nisipoolewa na wewe.
나
Basi akasema na mimi najisikia hivyo hivyo.
결혼.
Nitajutia sana kama nisipokuoa.
하다. 우리 따로 살면
Na mimi najisikia kweli kama itakuwa shari kweli isipokuwa kama mimi na wewe tutaoana.
어? 만나야지.
Sasa mbona unajaribu kuongelea kitu gani tena? Hebu sogea hapa. Kivipi?
어떡해.
Niambie kivipi? Unataka kujua? Akamwambia kwa sikioni, kama vipi twende uchochoroni. Sasa binti sijui atakubali. Haya, jamaa sasa kule ndani si chakula hamna. Maana yake ni kaka wa dada yule Chaigo.
않아?
Anaitwa Minchan.
너
Lakini sasa kwa bahati mbaya hana pesa.
오늘 오빠 일찍
Oya, sasa sijui nyie hamtarudi au inakuwaje? Si mngekuja tu kwanza. Taa sasa anawasha haziwaki. Maisha yameshakuwa magumu. Akiingia upande wa pili anaona taa zinawaka. Aliingia katika chumba cha mdogo wake. Sema oya, vipi mbona kule taa haziwaki?
신기하네.
Mimi sijui. Hata mimi nashangaa. Kumbe huwezi amini bwana. Choi amejificha nyuma ya mlango. Mwamba anahema kwelikweli. Wenyewe hao huwezi kabisa kuwatenganisha. Yani hao wako pamoja muda wote. Sasa akaanza kuhisi mbona kama kuna kitu sikielewi. Anachungulia chungulia. Sasa kuna muda mara akipita kwenye korido taa inawaka yenyewe. Mara kuna muda taa haiwaki. Mara akakutana na soksi zinanuka balaa. Sasa anajua dada yake avaagi soksi. Akajua tu mchizi Choi atakuwa amejificha mule ndani. Akaanza kumtafuta, mara akawafuma. Kaanza kuwatimua mbio. Basi ikawa ni kukimbizana tu. Njoo hapa, kuja hapa. Nimezipata soksi zako zinanuka sana. Sasa ilikuwa ni ishara wanakuaga Choi pamoja na demu wake Chaigo uwaga ndo anapeana kama saluti. Ikawa sasa hata utaratibu wa kulala, kwa sababu kaka au shemeji hamtaki Choi pale ndani, ikawa sasa jamaa anavizia kulala.
여기 있는 거.
Sasa kuna muda usiku wakaanza kumtisha, mara wanamzimia taa. We pita hapo. Sasa wakawa ndio kama hivyo, usiku wanajifanya kama vile vinyago, ni kumuogopesha. Hii harufu, kashaanza kujua mpaka harufu ya marashi ambayo anayatumiaga Choi. Kaingia chumbani kwao, hamna mtu. Sasa anajiuliza inakuwaje hapa, naanzia wapi? Akiwa ametulia hapo namna hiyo, akawa anatafuta namna ya kuwafuma. Sasa kashawatafuta, inakuwa kama mchezo wa kujificha. Ile amefunua namna hii kwenye kabati. Kumbe walikuwa wanakula. Kawafuma wanakula, afu yeye kashinda siku nzima ya jala.
당장 나가.
Wala wakampa paja moja tu. Sasa angalia. Hali yake ni mbaya namna hii. Yaani walimpitisha katika mateso. Unajua tena mgeni anayekuja hajatoa taarifa. Mara akipita usiku anamzimia taa. Sasa hii hali hii ikaanza kumfanya akawa kama anaanza kukonda. Wakaanza kumcheka.
오빠 왔어?
Kumbe huko nyumbani kaka Minchan.
좋습니까, 형님?
Karibu tena Minchan. Huku wanamcheka. Kwa hiyo mmefurahi sio?
좋아?
Na wewe umefurahi nini sasa?
야, 너네 이렇게 죽고 못 사는
Hili penzi lenu hili la kikichaa kichaa hivi nyinyi mna akili kweli?
우리 8년째
Jamani, sisi tumekuwa zaidi ya miaka 8 kaka pamoja. Jamaa hata kulala kwenyewe halalagi vizuri.
내 방네 다 소문냈냐?
Kwa hiyo unataka kumwambia kila mtu sasa ajue kwamba nyinyi wawili mna mahusiano au unamaanisha nini?
이 집 총각 얼굴이 많이 달라져.
Kwanza wewe alafu wewe sasa anamwambia mdogo wake. Siku hizi umebadilika sana.
운동해서 좀 잘생겨졌나 봐요.
Yaani sijui unanichukuliaje. Unajua mimi ni kaka yako afu au uniheshimu kabisa.
다행이지 그냥. 아니 너 엄마한테 뭐라고 할 건데?
Sasa utamwambia nini mama kwamba unataka kuolewa?
저 형님, 드릴 말씀이 있습니다.
Sikiliza shemeji. Sisi tuna jambo tunataka kukwambia.
저희 결혼하겠습니다.
Tunaoana, tunafunga ndoa.
뭐?
Umesemaje? Unamwoa nani?
결혼.
Wewe, hivyo nafikiri kwamba kusema kuhusu ndoa ni kitu rahisi?
그럼 일단 결혼하고
Akasema najua ni ngumu. Sasa kwa hiyo unataka tu kumuoa dada yangu wakati bado hujagraduate?
만
Hapana. Tumeandika hapa mkakati wetu wote, plani yetu yote ya maisha.
뭐야?
Tukioana mambo yatakavyokwenda.
계획표야.
Hii ndiyo future plan yetu.
조바심 안 나는
Sasa kaangalia mahesabu walioandika kwamba baada sijui ya mwezi fulani watapokea mshahara fulani, wakichanganya itakuwa kiasi fulani, watanunua hiki na kile.
기억에 뜻이 너무 다.
Jamaa akashangaa sana.
너도
Na wakaanza kumwambia sisi tunapendana.
Jinsi anavyonipenda na mimi najisikia hivyo hivyo pia. Binti naye akamaliza. Na mimi pia namuamini.
결국 따.
Unajua jinsi unavyojieleza. Kwa hiyo nyinyi wawili mnataka kuoana. Na hamjajiandaa.
않아요.
Hapana, unajua wanasema ndoa ni chaguo.
선택할 수 있다고.
Na mimi naamini kwamba sisi tumeamua kuoana kwa kuchagua.
위해서 조금 하려고
Ili tuweze kufanya hilo, inabidi tuwe tumeamua. Kwa hivyo tumeshafanya maamuzi.
맞는 결혼입니다.
Nina imani kwamba sisi wawili tunaendana. Basi akipitia ile karatasi anaona mkakati wao wote umechorwa kwenye karatasi. Anasema nitafanya kila kitu kama jinsi ambavyo tumekubaliana.
믿어줘.
Binti anaonesha anataka, kijana naye anamaanisha pia.
준비된 않는다.
Sawa basi.
먼저.
Basi hivi ndivyo ambavyo iko katika episode ya pili kama ambavyo unaweza kuona. Lakini basi tulianzia mbali kidogo wakati walipotimuliwa na kisha wakarejea tena. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Karibu sana, ukihitaji kuwasiliana nami namba zangu za simu zipo kwenye screen yako. Ile ya kwanza ni ya kunipigia na ile ya pili ni ya WhatsApp. Ikiwa una uhitaji wa YouTube channel pia wasiliana nami mara moja.
결혼.
Katika kipindi hiki umeweza kusikia hata serikali pia imetangaza kutoa fungu nono bilioni 2 zimewekwa au zimetengwa kwa ajili ya content creator. Maana yake sasa unaona kwamba hiki kitu tunachokiongea kila siku hadi serikali yetu sasa.